Guys, kuna hii drama ya Kaluma Boy kuibiwa TV.
So hi guys, mko aje? So sasa ni saa 10. Nimetoka police station as you can see. Hii ni Benz Square Patrol Base. Ukiangalia date hapa ni date 29 mwezi wa 7 2026 na offense ni stealing. As you know, jana nilikuwa nimeenda kwa kina Rispa. Tena leo nilikuwa na Mr. Karango, tena leo nimerudi. Nimepata TV nilikuwa naweka hapa, mtu ashaingia kwa nyumba, amechukua TV. Unatoka nje kufanya mazuri, unarudi unapata ushafanyiwa mabaya. Ni mbaya. A TV worth 60K ishaenda. But nimeandikisha statement, sijui kama itapatikana.
Na mwenye alimuiba ni wa JCM na ni mtoto wa patron wa JCM. Na ni kitu ambayo inashangaza sana because wase wa JCM wamekuwa wakiuzia Kaluma Boy uoga. Wanamwambia jaribu useme ni nani anakuibia vitu tukuonyeshe kanyoni wa ng'ethe. So mi nimeweza kufanya research yangu 1212 nikatumiwa messages na wasee kadhaa, na ikiwemo ule msee amenitumia message anaitwa Dennis ambaye ni blogger hapa Nairobi, anajiitanga Shokora. So ameweza kuniambia that ukiona Kaluma Boy akisema ameibiwa TV, this is what happened. Huyu jamaa unaona hapa ambaye anakuonyesha hapo kwa screen yenu ni mtoto wa patron wa JCM, anajulikana kama Mofam. So mtoto wa Mofam ni yeye amekuwa akiosha Kaluma Boy. Ile siku nyumba ilifagiliwa kila kitu, ni huyu jamaa ambao alikuwa amechora deal na Kaluma Boy. So Kaluma Boy ni sharp boy, anakuja anajifanya ameibiwa, kumbe wanapanga jama na huyu msee, huyu kijana wa Mofam waibe kila kitu, wauze, alafu waitishe sympathy kutoka kwa TikTokers, watu wawachangie, wawatumie pesa na plus ile ingine waliuza vitu, si maisha bado inasonga. Hiyo ni kukua sharp boy. So hii ndio message ambayo nimetumiwa. Ati unaona hapa ni mtu, ati unaona huyo jamaa nimekuonyesha hapo, huyo ni mtoto wa Mofam na wamekaa marafiki wa Kaluma from the day Kaluma aliingia kwa mikono ya Mofam. So wamekuwa pamoja. Siku moja juu Kaluma ako na TV kubwa, akaambia huyo jamaa, nitakupea TV yangu ukae nao siku kadhaa juu unaimezeanga mate sana. Kaluma Boy akampatia, but zile day zikiisha ambazo walikuwa wamepatiwa, Kaluma alitaka TV ikae huko, akaendea na fujo na matusi kwa mtoto wa Mofam. Kumbe na yeye huyu mtoto wa Mofam ni fire. Akasema lazima nijilipishie kizazi, nitaenda kwa Kaluma nitoe fujo na niibe TV. Akafanya hivyo, lakini mjue hawa watu wanakuanga marafiki. So wao wanatupima tu wakituambia oh, venye TV imeibiwa. So after nishapatiwa hii information because niliwekelea kwa social media, Kaluma Boy tena akasema I am in danger, nimekuja kuvamiwa na ule jamaa aliiba TV yangu, lakini sitaonyesha sura. Sasa hapo ndipo watu walianza kusema ai, Kaluma Boy, umeanza kutubeba utoto, umeanza kutubeba ujinga, umeanza kukosa manners because hizi ni mahuat ambazo unatuonyesha hapa surely. Is it really making sense? It's not making sense. Ndio sasa mi nikaandika hapa kwa internet nikasema kila mahali mnaona stories za Kaluma Boy, kwanza mfanye uchunguzi because 80 to 100% ya stori zake zinakuanga jaba, yaani zinakuanga uongo tupu. Watu wa JCM wameweza kukana, wakasema hiyo story sio sahihi, hiyo story oh, tunataka kuharibia Mofam jina. Sisi tunaharibia Mofam jina tusaidike na nini? Na hatuuzangi godofia. Unajua Mofam ni mtu wa kuuza godofia, sisi hatuuzangi godofia. So hatuwezi kuja kwa story yake tuanze kuleta sijui ulienda sijui kukafanyika zi. Sisi hatuko interested kabisa na story ya kwake. Chochote kitacho happen kwa story zake, hiyo ni yake. Kama ni choo atapeleka, kama sijui ni wapi atapeleka. We are not interested. Guys, saa hii unajua hakuna mtu anashughulika na Kaluma Boy sana. Ili ujue sasa watu walimuondokea kutoka aingia kwa ule shosho wa Germany. Kigui kia Germany. If you know, you know. Wakenya walichangia Kaluma Boy, but Kaluma Boy ilifika mahali kiburi ikamjaajaa.
Akasema nyinyi wa Kenya hamwezi nisaidia tena, ule mtu ananisaidia ni shosho wa Germany. Na Kaluma Boy akatusi wa Kenya sana, na ndivyo walikuwa wamejitolea. Nakwambia the Do the Culture team ilikuwa imejitolea, ikaenda kwao kwa kina Kaluma, ikasaidia, ikafanya kila kitu, then wakampeleka pale JCM. Kutoka wampeleke JCM, alafu mambo ikaharibikia hapo. Kaluma Boy ashawekwa kwa ile kitu naitanga the red box. Red box kwa TikTok inamaanisha sasa wewe sio wetu tena, hatukuhitaji because wewe ni msaliti. Watu wangu, Kaluma Boy akaenda akatafuta mama ambaye ni wa UDA. Anakuanga na kihere here sana pale online, anajitanga Motina ya Germany, yani kegui ya Germany. Akaingia pale akajifanya pale hapo hapo ndipo ataenda kusaidikia. Little did she know that huyo ni msaliti. Akadanganyiria Kaluma, akadanganyiria Kaluma, Kaluma akaingia box. Wakenya naye wakamwambia, oh, okay, wathie na Mutina wa Germany, sisi hatutawahi ingililia maisha yako tena. Na hivyo ndivyo wasee walitoka nduki, kutoka teke. Na unasikia kutoka mbio, wakasema sisi na sisi tumeamua from this day hatutaki kujumuishwa na anything to do with Kaluma Boy, na wakatoka Siaka. And it happened because last Sunday but one, Kaluma Boy aka organize for Harambee na akaita Wakenya. Wakenya wakamdanganya tutakuja kaa venye tulikuja kwa baba yako. My guys, jamaa akiwa amegojea gojea pale alipigwa na butwa, aligongwa na butwa. Ushaigongwa na butwa? Unagojea wageni wakuja kwa harambee, unagojea unagojea. Jamaa ilifika jioni, hakuku hata msee hata mmoja alikuwa amekuja, isipokuwa wale walikuwa wamemsaidia kupanga viti na kuweka tent. Alifanywa madharau kiajabu until Karangu akakuja akasaidia huyo msichana ambaye alikuwa na kansa. Sasa hii inakuonyeshana the connection between the people. Wacha watu wakupige, lakini wewe usipige watu. Karangu hajawahi piga watu, hata kaa watu huanga wanampiga vita, hajawahi warudishia ama kuongelesha mbaya. And that is the reason bado wanakuanga na ile ati anaweza ita wasee na wakam because hajaifanyia wasee madharau. Wasee ndio huanga wanamfanyia nini? Madharau. But kwa Kaluma Boy, Kaluma ni yeye huanga anafanyia Wakenya madharau na hajaielewa, hajawahi shikanisha bado bado, my guys, watu wangu hapa. So that is the reason why Kaluma Boy anapigwa vita, but nilikuwa nataka ujue ule mtu anashinda akisema oh, Kaluma Boy anaibiwa TV, anaibiwa vitu za nyumba, anaoshwa. Hizo vitu zote anaoshwa na mtoto wa Mofam because wamepanga deal ili waweza kuchangisha online. Sasa mimi swali yangu ni je, Mofam jamani, si upatie kijana wako kazi? Lazima aanze kukuja kukon watu huku, ama ni easy money for the internet, pesa ya haraka haraka, eh? Hii ndio mnasikianga sharp boys, vijana wa town, sharp boys. Sharp boys, ukisikia sharp girls ama sharp boys kila mahali unajua hao ni mekora, ni mithegi.